Wanawake wawili kutoka kwenye jimbo la Busia magharibi mwa Kenya wamewashangaza watu na kuwaacha wakistaajabu baada ya kubadilishana wanaume zao kwa lengo la kutafuta furaha. Lilian Weta mwenye umri wa miaka 28 ni mama wa watoto watatu na Millicent Auma mwenye umri wa miaka 29 ni mama mwenye watoto wawili. Wamezua gumzo nchini Kenya kwa kuonekana kuwa wamefanya jambo lisilo la kawaida baada ya kubaini usaliti katika ndoa zao. Wanawake hao wanadai walifikia maamuzi hayo baada ya kusukumwa na ugomvi pamoja na usaliti usioisha. Lilian alisema amefikia uamuzi huo mara baada ya mume wake kumleta Millicent katika nyumba yao. Lilian akaiacha nyumba yake na kwenda kwa mume wa Millicent na kumwambia kuwa mke wake amemchukua mume wake na wanaishi wote katika nyumba yake. Ndipo mume wa Millicent akamwambia kuwa kama mke wangu ndio amekufukuza kwako, basi nenda ukachukue mizigo yako na watoto na uje ukae na mimi. Lilian akaenda kuchukua vitu vyake na watoto, kisha wakafunga ndoa na mume wa Millicent. Wameamua kuishi pamoja baada ya wapenzi wao kuwasaliti, na wanadai kuwa hawajutii kitendo walichokifanya na maisha yao yamebadilika kwa sababu wana furaha. Na mume wake Lilian wa zamani anasema kuwa hana haja ya kumfata mke wake na hataki kujua chochote kwa kuwa anaenjoy na mke wake mpya na pia wana furaha sana katika mapenzi yao. Je, ikitokea kama hali hii kwako, utachukua maamuzi gani?
Na hili unalifahamu? TVE.
Tunavyoishi.